Najua wewe ni Mtanzania, lakini kuwa Mtanzania inamaanisha kwamba unajua mambo yote kuhusu nchi yako ya Tanzania. Basi mimi kwa kulijua hilo, siku ya leo nimekuandalia mambo matano tu yanayohusiana na hifadhi ya Ngorongoro. Bonde la Ngorongoro ni kaldera kubwa zaidi duniani na ndilo eneo kubwa zaidi la volkeno ambalo halijapasuka wala kufurika maji duniani. Lina urefu wa takriban mita 610 na hutumia zaidi ya kilomita za mraba 260 kutoa view nzuri kwa watazamaji. Kitu cha pili usichokijua ni kwamba hifadhi ya Ngorongoro hutambulika mara tatu na UNESCO. Kuwa na UNESCO Global Geopark kwa sifa zake tajiri za kiolojia kama vile mlima Lengai, na hifadhi inaonyesha mfumo endelevu wa mazingira na viumbe hai. Jambo la tatu la kukushangaza ni kuwa hifadhi ya Ngorongoro ni nyumbani kwa viumbe watano wakubwa zaidi, na hawa ni simba, chui, tembo, nyati pamoja na faru, ambapo unaweza kuona wanyama wote hawa kwa siku moja. Tambarare za Ngorongoro ni maarufu sana kwa msongamano wake mkubwa wa simba pamoja na vifaru weusi adimu. Jambo la nne usilolijua ni kuwa ndama huzaliwa katika tambarare za Ndutu zilizoko ndani ya eneo la hifadhi. Ni uwanja muhimu wa kuzalia wanyama wakubwa wa porini kati ya Januari na Machi. Maelfu ya nyumbu, pundamilia na swala huzaa hapa na kuvutia wanyama wanaokula nyama, wakitengeneza mandhari nzuri ya kuvutia katika hifadhi. Na kitu cha tano na cha mwisho nilichokuandalia katika mambo matano usiyojua kuhusu hifadhi ya Ngorongoro ni kuwa hifadhi hiyo ndiyo husifika kwa chimbuko la binadamu. Olduvai Gorge ambayo iko ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro ni mojawapo ya tovuti muhimu zaidi kabla ya historia duniani. Imetolewa kama ushahidi wa chimbuko la binadamu wa kwanza katika uchunguzi maarufu uliofanywa na Mary pamoja na Louis Leakey. Basi mtazamaji, hayo ni machache tu ya yale ambayo nimekuandalia kuhusu hifadhi ya Ngorongoro, lakini yako mengine mengi zaidi ambayo hatujayagusa wala kuyachimbua zaidi kuhusu hifadhi ya Ngorongoro. Mimi ni Thompson Tumaini. Kwa updates na mambo mengine mengi pamoja na stories nyingi kama hizi, endelea kutufuatilia Roc TV.